Swala la Feisal Salum limekuwa likichukua sura mpya kila siku, lakini tutakuwa nafahamu kwamba review ya Feisal kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilitupiliwa mbali. Lakini kwa upande wa Feisal, mwanasheria wa Feisal, hata wazazi wake wamekuwa na ukimya mkubwa sana mara baada ya kutokea maamuzi kutoka kwenye kamati hiyo ikidai kwamba msimamo wake uko kama ulivyokuwa mwanzo, kwa maana ametupilia mbali shauri hilo. Lakini tukasema tumtafute Nyange Online ambao ndio walihusika moja kwa moja kuzungumza na mama Feisal, pengine watuambie kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko Zanzibar juu ya sakata hili la Feisal. Lakini kwenye familia ya Feisal pia wao wanasemaje, wanaendeleaje huko Zanzibar, na watuambie kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea huko Zanzibar. Nyange, karibu.
Kwa jina naitwa Suleiman Ali, ni mkurugenzi wa Nyanga Online TV.
Hapo bwana, kuhusiana na watu Kozenji, pengine kuhusiana na sakata la na Feisal, vipi watu wanazungumzaje huko Zenji?
Zingatia, mimi ndo mtu pekee kwa Tanzania ambaye nimepata nafasi ya kuzungumza na Mama Feisal na kumhoji. Nadhani video imeonekana na yale binafsi ni maoni yake. Upande wa Wazanzibari walio wengi, na sitaki nizungumzie Wazanzibari kwa sababu Zanzibar sasa hivi ni Tanzania. Wapo ambao ni Wazanzibari ambao wana asili ya huku na Tanzania bara. Watu wengi wameguswa na hili sakata la Feisal, hasa baada ya kutoka yale maamuzi. Wengi wao mihemko yao iko mitandaoni, kama tunavyoona mitandaoni, basi na mitaani ndivyo ilivyo. Ukipita sehemu ambayo watu wanakujua kama una ukaribu na Feisal au una ukaribu na Mama Feisal, lazima wakuzuie na kukupa maoni yao. Walio wengi maoni yao wanazungumza kwamba hili sakata lilitakiwa liishe kwa amani. Walitakiwa TFF waweke chini pande zote mbili na kuzungumza kwa amani, licha ya kwamba kuna mkataba na mambo mengine, lakini busara ilitakiwa itendeke. Wengi wao wanazungumza kwamba huwezi kumng'ang'ania mtu ambaye labda hakuhitaji tena, litakuwa ni tatizo. Hata kama Feisal ataenda kucheza pale na ikitokea siku moja labda wanacheza dhidi ya mpinzani wao Simba Sports Club na Feisal anaenda kupata nafasi mbili za wazi kabisa na anakosa, hapa itakuja kutokea ile sintofahamu kwamba huyu mtu zamani ilikuwa hatuhitaji na ndio maana anafanya hivi. Lakini pia kwa upande wa Feisal anatakiwa na yeye kama binadamu akae chini atafakari kama ipo nafasi bado ya kurudi Yanga, aombe arudi Yanga, kwa sababu kwa vyovyote binadamu ni mtu ambaye anakosea. Hatuwezi kutoa hukumu kwamba nani amekosea katika hili, lakini lazima katika pande hizi mbili kuna upande mmoja ambao unakosea, na inaonekana labda kuna kile kitu kama hivi kuonyeshana au mwambafai kwamba wewe umefanya hivi basi na mimi nitafanya hivi, na unachotaka wewe hakiwi na changu mimi ndio kitasimamiwa. Kwa hiyo katika mpira mambo kama haya yanakuwa hayahitajiki, na katika sehemu yoyote ya kufanya kazi migogoro lazima itatokea. Kwa hiyo nini kitasuluhishwa? Hata kama kuna sehemu ya mkataba, lakini bado ipo nafasi ya kukaa chini kama binadamu na mkazungumza. Haya ndio maoni ya watu wengi ambao wanazungumza, kwa sababu kila mtu ameguswa kiupande wake. Siku zote sehemu ambayo ina sehemu mbili lazima kila mtu atachagua sehemu ya kukaa. Wapo ambao wanahisi Yanga Africa inamkomoa Feisal na wapo ambao wanahisi Feisal Salum Abdallah Feitoto ameikosea Yanga Africa. Lakini yote kwa yote, tukiwa kama Watanzania, nizingatia kijana ni Mtanzania, ni mchezaji ambaye anahitajika katika timu ya taifa ya Tanzania bara na vile vile ni tegemezi katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Kwa hiyo kutokea mambo kama haya, tunatakiwa Watanzania tuungane na tuumie na mataifa yetu na sio tuangalie klabu zaidi. Feisal ikiwa hajacheza muda mrefu, kwa vyovyote lazima kiwango kitapungua, kwa sababu sio kwa mbio kwamba ukipumzika unazidi kupata. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao komavu na unazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa uoni wangu mimi binafsi, zikae chini mzungumzie la vitendo maamuzi ambayo yatakuwa faida na tija pia. Wasimwangalie Feisal na Yanga tu, wamwangalie Feisal na timu zetu za taifa zote mbili.
N Online ndiye ambao nyie mliamua kwenda kuonana na mama Feisal na akapata nafasi ya kuzungumza, na mna mengi pengine ambayo mlizungumza zaidi tofauti na haya ambayo yameweza kuwafikia watu. Pengine licha ya mambo yote haya, kwa upande wa familia yao yenyewe mara baada ya kutokea kwa maana ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, pengine umepata nafasi kujua kitu gani kinaendelea, au wamekupigia simu kuelezea, au umewauliza wao wanasemaje?
Ambia kwamba wao wanasubiria tarehe tajwa ili wakapewe hizo release na vifungu ambavyo baada ya hapo ili jambo liko kwa wanasheria. Kwa hiyo wanasheria wao ndio ambao watakaa chini na mawakili maamuzi haya sheria tunatakiwa kufanya hili jambo sheria ni tofauti na watu wengi walivyokuwa wanazungumza kwamba Mama Feisal alizungumza kwa hisia zake yeye binafsi bila kuangalia sheria au kuangalia ni kitu gani mkataba kinahitaji. So kweli kabla ya Mama Feisal kuzungumza tayari ule mkataba wa Feisal ulisharandishwa kwa wanasheria wabobezi hapa Zanzibar na wengine kutoka bara. Mama Feisal akazungumza. Mama Feisal akatafuta huruma bali alisisitiza kwamba haki itendeke. Na mzazi ana utofauti wa maumivu ambao tunaumia mimi na wewe, sababu ukizingatia ndo nchi yake kutoka maamuzi ni hayo kwamba watakaa chini na jopo lao la mawakili na wanasheria, na kwamba kuna haraka sasa watakaa wajadiliane na wapite, lakini bado familia haijatoa maamuzi kwa sababu TFF bado hawajatoa maamuzi ya moja kwa moja. Wanachosubiri wao ni zile karatasi za maelekezo kwamba wametumia vifungu gani. Hapo sasa ndo wataamua familia kwamba je, kijana wetu arudi au kijana wetu aendelee kubakia au labda tufunge safari kwenda kazi, kwani hiyo ni haki ya kila mchezaji.
Kwa hiyo wakati mkizungumza kipindi kabla mashauri hayajatoka haya, imani yao kubwa ilikuwa ni kwamba haki wana haki kisheria, lakini pia TFF kuna hofu ambayo ilikuwepo maana yake hapo ndani, ndio maana hata Mama Feisal mwenyewe akaibuka na kutoa tahadhari juu ya mambo fulani.
Ana wasiwasi nacho kwamba pale TFF kusije kukaingia Usimba na Uyanga katika kamati ikaonekana kuna kukomoa, ndio kitu ambacho alisisitiza kwamba haki itendeke. Na wao malengo yao kabla ya kutokea tukio hilo au kabla ya kutolewa maamuzi, malengo yao kabisa walikuwa wana uhakika kwamba Feisal alichofanya kiko sawa, na kama hakiko sawa alitakiwa adhibiwe. Na ndio maana baada ya kutoka ile hukumu, wakili Fatma Karume shangazi alizungumza hilo jambo au aliandika katika mitandao ya kijamii kwamba alichoshangaa yeye ni kwamba TFF wanalazimisha bado Feisal arudi Yanga au ni mchezaji wa Yanga, kwa nini kama kakosea asiadhibiwe? Kwa hiyo hicho ndo watu wengi ambacho nyumbani huku walikuwa wanakiona kwamba kwa vile Feisal kama itakuwa kakosea basi ataadhibiwa, na kama hajakosea basi atapewa uhuru na haki kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo akili za wingi au familia mwanzo ilikuwa iko hivyo kwamba kama ni Feisal aliyokosea basi ataadhibiwa, na kama Feisal yuko sawa basi atapewa haki yake, na tutaangalia sehemu nyingine ya kwenda.
Na pengine kwa hapo Zanzibar, baadhi ya watu pia wanazungumza kwamba inawezekana kuathirika kwa hili swala, kupatikana kwa haki ambayo familia ya Feisal ilikuwa inatarajia kuiona, inawezekana kabisa ni kwa sababu ya Usimba na Uyanga ambao pengine upo ndani ya kamati ndio umelazimisha Feisal aelekee apewe maagizo ya awali ya kwamba aende Yanga au na ombi lake pia kutupiliwa mbali.
Sadakta kabisa, sadakta kabisa. Wengi wanafikiria hivyo, na sio wao tu, hata mimi ilinijia ile akilini kwamba hapa labda pana Usimba na Uyanga, kwa sababu Usimba na Uyanga kwa Tanzania huwezi kuuepuka. Kwa hiyo wingi wanazungumza hilo jambo kwamba hapa pana Usimba na Uyanga, haki haikutendeka isipokuwa pameangaliwa uzito wa wanakamati tu, Simba au Yanga wanataka hivi, basi iangaliwe hivi, lakini hakuangaliwa Feisal. Na ndio maana nikasisitiza mwanzo tu katika hili shauri tumwangalie Feisal kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, na tusimwangalie Feisal akiwa kama ni mchezaji tu wa Simba au Yanga au Azam. Tuondoe uklabu na tuweke labda utaifa mwanzo. Tukiweka uklabu itakuwa ni tatizo, kwa sababu tukizungumzia uklabu, hata ukisema JKU kuna timu ya Mlandege ambayo hawaipendi JKU, kwa hiyo hapo tatizo litakuwa kubwa. Lakini kama tunataka tusolve tatizo vizuri, basi tuvue fulana za klabu zetu na tuvae fulana za mataifa mawili.
Unapozungumzia mijadala maeneo tofauti tofauti, na pengine pale ambapo unaona kuna watu wa Simba na Yanga, hapo ni kambi ambazo huwa zinakinzana siku zote, na huwa kuna kambi ya Simba inapozungumzia swala Feisal, inazungumza kwenye sura ya aina gani, na upande wa Yanga inapozungumza swala la Feisal inazungumza kwa sura gani hapo Zanzibar?
Usimba na Uyanga sehemu zote unakuwa unafanana, kwa sababu Tanzania ni moja hii na tupo karibu na mitandao ya kijamii imerahisisha kila kitu. Kundi kubwa la Simba popote lilipo linataka Feisal awe huru na achague sehemu sahihi ya kwenda, kitu ambacho kwa Yanga wanasema wingi wao wanasema kwamba kwa vitendo alivyofanya Feisal za kuvunja mkataba kinyume na sheria, maoni yao yanasema hivyo, ni kinyume na sheria. Kwa hiyo Yanga wakaze kamba na wamkomeshe Feisal, wamuonyeshe kwamba Yanga ni kubwa kuliko Feisal. Hayo ndo mazungumzo ambayo yanakwenda na hapo. Ukiangalia ndo pale pale ambapo nakwambia kwamba uklabu hauhitajiki katika kutoa maamuzi ya kesi kama hizi, hasa kwa wachezaji ambao tunawategemea katika mataifa yetu.
Basi ni kushukuru sana kutoka N Online ambao ndio ambao mlimhoji Mama Feisal na mkazungumza mengi yale ambayo yamewafikia Watanzania kwa ukubwa wake. Kwanza niwapongeze kwa jitihada ambazo zimezifanya na hayo ambayo mnaendelea kuyafanya kupitia online yenu, kwa sababu mmeendelea kuwa online maarufu kutokana na jambo hili ambalo limeweza kutokea.
Asante sana, naomba wasikilizaji wote waendelee kufuatilia Nyanga Online TV, kwani ndio chimbuko la kutoa haya maelezo ya Feisal na sio pengine popote. Ukiona kitu kinazungumzwa mitandaoni hakipo Nyanga Online TV, basi hicho ni kitu cha mitandao, lakini kitu ambacho kinahusu ni sakata na ujumbe kutoka familia, basi ni Nyanga Online TV pekee.